Uchawi wa nywele. Kwa nini mtu analala anaamka anakuta kanyolewa nywele kidogo kichwani au sehemu za siri? Nywele ni kitu muhimu sana katika uhai wa maisha ya mwanadamu. Kitiba, nywele zinabeba nguvu ya vitu viwili, nguvu ya kiakili na pili ni nguvu ya kiroho, yaani nguvu ya nyota yako. Mchawi anapochukua nywele zako huwa anachokusudia ni ubongo wako, maana nywele za kichwa asilimia kubwa zinahifadhi usalama wa ubongo. Hivyo basi, ndugu yangu, mchawi anapokunyoa nywele zako za kichwa anaenda kuzichanganya na madawa ya kichawi. Kwa siku kadhaa atakuwa akinuiza mambo ambayo anayoyataka. Kisha baada ya siku kadhaa, katika yale madawa panafuka moshi mweusi, kiasi ule moshi unakuwa si moshi wa kawaida, bali ni jini la kuvutwa kichawi. Hapo sasa mchawi ndo anaanza kufanya manuizi yake anayotaka dhidi yako. Akimaliza kunuia, ule moshi unaondoka hadi nyumbani kwa muhusika ambapo zilichukuliwa zile nywele zake. Kisha ule moshi ambaye ni yule sheitani wa kichawi anamuingia kichwani yule mtu, unamuingia sasa ule moshi na kukaa katika ubongo wake. Hii ina maana jini wa kuvutwa kichawi anakuwa yupo katika ubongo wa huyo mtu ambaye uchawi wake umetengenezwa kupitia nywele ambazo zimetoka kichwani mwako. Nywele hizi ama ni yani aje mchawi usiku akunyoe, ama ni agundue mbaya wako sehemu ambazo amezihifadhi nywele zako, kisha yeye akaenda akachukua, au umekwenda saluni kisha akakuvizia adui yako akachukua. Ni kwa namna yoyote ile mradi amechukua nywele zako, au mchawi amekuja usiku wakati umelala akachukua. Kitu ambacho natakiwa kukumbuka ni kwamba ubongo wa mwanadamu una control ogani tano za mwanadamu. Sawa sawa, eh? Yaani ubongo wa mwanadamu una control zile ogani tano za fahamu katika mwili wa mwanadamu, ambapo kuna kuona kwa kutumia macho, kuna kunusa kwa kutumia pua, kuna kuonja kwa kutumia ulimi, kuna kusikia kwa kutumia masikio na kuna kuhisi kwa kutumia ngozi. Ogani hizo ili zifanye kazi lazima ubongo uhusike. Kwa mfano, mtu anaposemeshwa, ile sauti aliyekusemesha inapokelewa tu na masikio, inapelekwa katika ubongo. Sasa ubongo ndio utakaichuja ile sauti na kuitambua ya nani na kurejesha taarifa katika ufahamu, na kuhakikisha ubongo huo huo ndio unaotoa amri ya kugeuka ama la. Hivyo ubongo una nafasi kubwa katika matumizi ya mwanadamu, maamuzi yake na ufanyaji wa jambo hili au kutokufanya jambo fulani. Ule uchawi ambao upo kwenye ubongo au yule jini utasababisha ogani hizi tano za fahamu kutokufanya kazi vizuri. Kwa mfano, macho. Macho yanaweza kuwa na ukungu, ikawa huoni vizuri baadhi ya nyakati au nyakati zote, au kahisi mchanga katika macho, au kawa na uchovu wa macho. Yaani muda wote wewe unahisi kusinzia wakati wa kulala, na ukifika usiku wakati wa kulala usingizi hakuna kabisa. Katika hali hii mtu anaweza kupoteza vitu ovyo na asivione, hata hela yake mwenyewe anaweza weka mezani na asione. Anaweza hata kumpita mtu njiani na anamtizama lakini hajamuona, na hapo unaweza kusema kwamba mtu huyu anadharau, lakini kumbe maskini ya Mungu inawezekana hajakuona kwa sababu anashughulishwa na ubongo wake, hasa katika sekta hii ya macho. Lakini pia mtu huyu anaweza hata kujikwaa sehemu ambayo ni ya kawaida tu. Lakini pia masikio, uchawi huo wa nywele kwa kuwa upo kwenye ubongo waweza kusababisha uwezo wa kusikia ukawa mdogo. Katika hali hii mtu anaweza kuwa anasikia sauti za ajabu ajabu, mingurumo ya ajabu, au akasikia kusemeshwa na mtu na asiyemuona, uwezo wake wa kusikia ukawa mdogo, si kiziwi lakini asikii vizuri, au masikio yakazubaa tu baadhi ya nyakati. Lakini pia kwenye upande wa pua ambaye ni kunusa, mgonjwa huyu ataathirika kwenye upande wa kunusa. Anaweza kupoteza kabisa uwezo wa kunusa au ikawa baadhi ya nyakati. Anaweza kuwa ananusa harufu za ajabu ajabu, yani muda akikaa anahisi harufu za ajabu ajabu, mara vitu vilivyooza au muda mwingi harufu ya damu au nyama mbichi. Hii inategemeana na wakati uchawi ule unatengenezwa ulikuwa kwenye mazingira gani. Kama ulitengenezwa katika mazingira ya kinyesi, huyu atakuwa akihisi harufu ya kinyesi hata kama hakuna kinyesi. Kama ulitengenezwa katika mazingira fulani ya damu au ya nyama mbichi, basi ndivyo itakavyokuwa. Harufu hizi zinazoingia katika ubongo zinaweza kusababisha ulemavu wa akili au matatizo ya kusahau vile vile. Lakini pia athari ya uchawi huu wa nywele katika ulimi. Athari ya uchawi huu katika ulimi ni mbaya sana, maana zinaweza kusababisha kupoteza kabisa ladha ya chakula au mtu kujing'ata ulimi mara kwa mara au kutoweza kabisa kuongea au ulimi kuwa mzito katika kuelezea shida au matatizo ambayo mtu yanamhusu Au mtu akienda kuomba kazi akifanyiwa interview ulimi wake unakuwa mzito. Mtu akifika wakati anatakiwa kuzungumza jambo la muhimu ndio linakuwa mtihani, au linaambatana na mikosi tu, mambo yake yote atakayozungumza yanakuwa hayafanikiwi. Lakini pia kwenye upande wa ngozi hii inahusu hisia za nje ya mwili. Athari zake kwenye ngozi, unaweza kuwa na maradhi mbalimbali au kupoteza uwezo wa kuhisi. Pia ganzi katika ngozi, hasa mikono, kupoteza hisia pia ya tendo la ndoa, kuhisi maumivu makali ya mwili. Na katika mfumo wa hisia, uchawi huu unaathiri sehemu tano. Pia ndugu yangu, nikufahamishe hili. Sehemu ya kwanza, katika mfumo wa hisia, uchawi huu unaathiri upande wa moyo. Na upande wa moyo unakuwa vipi? Upande wa moyo unakuwa na hasira za mara kwa mara au chuki, au kujikuta unachukia ndugu wa mume au wa mke bila sababu za msingi. Lakini pili, kuhisi maumivu ndani ya mwili tena yasiyo na sababu maalum. Tatu, kuhisi uzito katika sehemu fulani ya mwili. Nne, kuhisi mambo yanajirudia, yani kuna nyakati unaenda sehemu alafu inahisi kama ulishawahi kwenda au kufanya kitu kama hicho, unahisi kama kuna kitu kinajirudia. Tano, kuhisi watu wote ni wabaya, wanataka kudhuru, yani wewe unakuwa una mashaka mashaka na watu hajulikani adui yako halisi ni nani, wewe kila mtu unamuogopa na mashaka naye. Sasa nikutajie dalili za mtu ambaye aliyofanyiwa uchawi huu wa nywele ili uweze kujitambua. Ya kwanza kabisa ni maumivu ya kichwa upande mmoja. Ya pili ni kusikia sauti za ajabu. Ya tatu ni kuhisi unaitwa na usimuone yule mtu ambaye anakuita. Ya nne ni vitu kutembea kichwani. Ya tano ni kupoteza nuru ya macho. Ya sita ni kupoteza uwezo wa kusikia. Ya saba kuhisi ubaridi mwilini au sehemu fulani tu ya mwili. Ya nane ni kuhisi mtu anakushika mwilini. Ya tisa ni kichwa kutikisika chenyewe. Na ya 10 ni kucheza kwa jicho moja mara kwa mara. Ya 11 ni kuota ndoto za matukio fulani alafu kesho yake yanatokea matukio hayo. Ya 12 kuona mchawi. Hii inaweza kutokana endapo mchawi mwingine tofauti na wale waliokuloga kaja, basi unaweza kumjua. Ya 13 ni kuwaona ndugu zako ni wachawi au marafiki zako. Hapa lengo huwa ni kuwagombanisha. Na ya 14 ni kuhisi unachanganyikiwa. Kisha nikueleze tiba yake. Mtu kama huyu ana nywele nyingi, apunguze au kunyoa kabisa, kisha zile nywele anaziweka katika karatasi nyeupe, anapaka juu ya karatasi jeupe mafuta na dawa maalum, kisha anachoma moto huku akinuiza akisema, nateketeza aina zote za uchawi uliofanywa kichwani kuanzia sasa, uchawi usiwe na kazi na tena katika ufahamu wangu, na urudi ulipotokea kwa nguvu na uwezo wa Allah. Kumbuka ni baada ya hizi nywele zako kupunguza au kunyoa, kuziweka kwenye karatasi nyeupe, kisha unapaka yako mafuta fulani ya kuharibu uchawi wa nywele, alafu kisha ndio unaenda kuchoma katika moto. Baada ya hapo, mgonjwa atatumia dawa maalum ya kujipaka kwa siku 72 na kunywa na dawa nyingine ya kunywa kwa siku 21. Hizi zote ni dawa za kupunguza, za kuondosha uchawi wa nywele ambaye kafanyiwa mtu. Ukiwa na mahitaji nayo, basi pia unaweza kunitafuta. Pia mgonjwa afanyiwe visomo na dua za kuharibu uchawi huu wa nywele. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekufanyia wepesi. Ndugu yangu, naomba nikutajie uchawi unaofanywa kutumia kucha za mwanadamu. Kuwa makini na kucha zako, maana kucha zaweza kutumika kuharibu nguvu ya maisha yako endapo utazipata mtu ambaye ana chuki na wewe. Kucha zinabeba nguvu ya asili.